Haleluya, Roho wa Bwana twakuhitaji. Njoo kwetu, Roho mwema, mfariji wetu, tufundishe ya mbinguni, tuwe watu wapya. Njoo Roho, njoo Roho, njoo Roho.
Dhambi na uovu inazuia kustawi. Maisha ya dhambi ni moja ya jambo linaloweza kumzuia mtu asistawi katika maisha yake kiroho na hata kimwili. Na nikasema dhambi, cha kwanza ikifanyika dhambi, mtu akifanya au ikifanywa na watu, cha kwanza inamtenga mtu na Mungu. Cha pili, dhambi inaondoa nyakati njema na kuachilia nyakati mbaya kwenye maisha ya mtu. Cha tatu, dhambi inayazuia macho ya Mungu yasimtazame mtu. Cha nne, dhambi inaondoa furaha na kuachilia huzuni kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na jambo la pili ambalo linaweza kuzuia pia ustawi wa maisha ya mtu ni kukosa imani thabiti. Nikaeleza kwa kirefu kidogo habari ya imani thabiti. Bwana asifiwe sana. Na leo tunaendelea na kipengele kingine. Jambo la tatu. Tunaendelea na jambo la tatu. Kumbuka tunazungumza kushughulikia mambo yanayozuia kustawi. Kustawi. Nikasema kustawi ni ile hali ya kuendelea, kupiga hatua, kufanikiwa kiroho au kimwili. Jambo la tatu ambalo nalo linaweza kuwa sababu ya maisha yako kukosa ustawi ni maneno ya kinywa chako. Mwambie mwenzako maneno. Katika kinywa chako au kinywa cha mwanadamu kuna nguvu kubwa sana ya kuumba au kutengeneza. Hivyo maneno ya kinywa yana nguvu kubwa ya kuweza kuzuia ustawi kwenye maisha. Kwa tafsiri nyingine, maneno ya kinywa chako yanaweza kuroga maendeleo yako wewe mwenyewe. Unaweza ukajiroga kwa maneno yako mwenyewe. Unaweza ukaharibu ustawi wa ndoa yako kwa maneno yako mwenyewe. Unaweza ukaharibu biashara yako kwa maneno yako mwenyewe. Unaweza ukamharibu mtoto wako kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe chako. Kwa kama kinywa kina nguvu kubwa namna hiyo, uwe na uhakika unapaswa kukichunga au kukilinda kinywa chako. Usikiruhusu kuongea kila neno. Hata kama una kinywa, usiongee kila neno. Uwe unapitia nyakati ngumu, chunga kinywa chako, kinaweza kuharibu maisha yako mwenyewe. Hata kama unapitia nyakati za furaha, chunga kinywa chako, kinaweza kuharibu maisha yako kabisa. Na ukatafuta mchawi, kumbe mchawi ni maneno yako mwenyewe. Kinywa kinaweza kuikosesha ndoa yako amani. Kinywa kinaweza kuleta ugomvi kwa mume wako au mke wako. Kinywa kinaweza kuharibu masomo ya mtoto wako mwenyewe. Kitabu cha Warumi 10 mstari wa 10. Warumi 10:10. Kama una Biblia yako fungua, na kama Huna, kuna jirani na Biblia, fanya kama vile ulivyokuwa unaibia majibu kwenye mtihani. Maneno ya kinywa yanaweza kuwa sababu ya kukukosesha usistawi kiroho au kimwili. Warumi 10:10 utakuta anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Jamani, hamna Biblia nyinyi? Anasema kwa moyo mtu hufanya nini? Hata kupata, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata nini?
Wokovu.
Kumbe kinywa kinaweza kukiri wokovu na ukaumbika wokovu. Kinywa kinaweza kukiri mauti na ikaumbika mauti. Kinywa kinaweza kukiri ugonjwa na ukaumbika ugonjwa. Kinywa kinaweza kukiri umasikini na ukaumbika umasikini. Mwambie mwenzako, mdomo wako unaweza kuumba. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata haki. Mithali 6 mstari wa 2. Mithali 6 mstari wa 2. Nataka uone nguvu ya kinywa inavyoweza kuharibu maisha yako. Na unaweza ukawa unagombana na watu mtaani kwamba watu hawa ni wabaya, kumbe mdomo wako mwenyewe. Unaweza ukaingiza ndoa yako dosari kwa maneno ya kinywa chako, ukaharibu watoto wako maisha yao kwa maneno ya kinywa chako. Soma Yakobo Mithali 6 mstari wa 2.
Mithali 6 mstari wa 2 anasema ya kinywa chako.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Wako watu leo wanasumbuka kutafuta aliyeharibu mtoto wa kwake, lakini ukifuatilia sana, wengi wamewaharibu kwa maneno ya vinywa vyao wenyewe. Mfano, mtoto amekosea, kakosea, labda kakosea, ulimtuma mahali amekosea, au kaamka hajatandika kitanda, unakuta mama anaanza, yani kwa uchafu ulionao wewe, hanginda hivi yakuue iwe labda dashi, yani nayo mamia yetashe uko mwa saroto. Maneno ya kinywa, kesho kutwa unashangaa mtoto wako kwenye mambo ya ndoa kunaharibika, anawapata watu wanakuja, lakini hakuna wa kumuoa. Kwa nini? Ulisema hakuna atakaye kuoa, labda tahira. Kwa hiyo unakuta anazaa watoto nyumbani, yanakuwa ni maisha yake. Mama unalea watoto kama kituo cha watoto yatima. Huyo akienda huku akakuletea mjukuu. Huyo haya isha kwenda wafuka baba. Haujui baba wa mtoto ni nani. Kumbe maneno ya kinywa yalienda kufunga ustawi wa mtoto wako. Kama una uwezo wa kumtakia mtoto baraka na akabarikiwa, uwe na uhakika ukimlaani analaaniwa. Bwana asifiwe. Maneno ya kinywa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine mtoto kafanya vibaya shuleni, anamshika na sikio. Yaani wewe utaishia kufanya kazi za ndani kwa watu wewe. Yaani uko shuleni unaenda kupoteza muda. Kinywa kinaweza kuumba na kesho kutwa mtoto wako akawa mzigo wako mwenyewe. Kwa jifunze kutumia kinywa chako vizuri. Wengine waliona mazingira ya ndoa za watu wengine. Aliona ndoa ya baba yake, ndoa ya dada yake, ndoa ya bibi yake, ndoa ya jirani ina matatizo. Alafu akaanza kuambia wenzake, kama ndoa ni hii, siolewi, bora nibaki kama nilivyo.
Sitaki kero. Kesho kutwa anatafuta watu wapi? Kila anayemwangalia, haijalishi umeokoka au haujaokoka, kama hayo maneno haujayafuta bado yanaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa umeokoka kabisa, naambia Mungu, yaani sifanikiwi eneo fulani, lakini chunguza maneno ya kinywa chako. Anasema umekamatwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Mithali 18:21.
Mithali 18:21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa hiyo kwa maneno ya kinywa chako unaweza ukaumba mauti, ukaua biashara yako, ukaua ndoa yako, ukaua maono yako, ukaua huduma na vipawa ulivyo navyo, ukaua kazi njema iliyoko ndani yako. Hivi unajua hata usharika unaweza ukadumaa kwa maneno ya washarika. Swae. Hoshi swae kabisa huyu. Unashangaa siku zinavyoenda anatelekeza na watoto. Kuna saa halali hata nyumbani. Anakuacha. Anakuacha, hakupi hata hela. Kwa nini? Mwambie mwenzako hela haitoi suruali. Mwambie suruali haitoi hela, sorry. Mwambie suruali haitoi hela. Na wewe unawasumbua watumishi wa Mungu kweli. Yaani muishi mvikia. Kumbe umempeperusha kwa maneno yako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nampenda sana babu yangu. Babu yangu alikuwa ana kinywa kinachobariki sana. Babu yangu Mzee William alikuwa na kinywa kinachopenda kubariki. Nakumbuka mwaka fulani nilikuja nyumbani na nikawa nimempa zawadi ya hela. Wakati ule macho yamefifia haoni. Nikampa hela, ilikuwa sio kubwa sana, ilikuwa ni 500 ya noti. Nikampa. Alikuwa anatabia ukimpa hela anakushika mkono anakuombea. Kwa hiyo akanishika mkono akaniombea. Alafu katikati ya maombi anakuombea, alafu anakuambia hata ukilima kwenye jiwe uvune, ukafanikiwe kila mahali, anakutamkia baraka. Alafu katikati ya maombi anakuuliza swali, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Ili aitaje. Kwa hiyo mwambie babu 500. Baba Mrongo, hii 500, baba Mrongo. Na anakuombea ukweli, ukiondoka milango inafunguka ya baraka. Na nilipogundua hiyo siri, kila nikija lazima nimshike mkono. Kwa sababu mtu anakuambia ukilima kwenye jiwe uvune, kwa nini usimshike mkono? Bwana asifiwe. Maneno ya kinywa, jifunze kubariki watoto wako kwa kinywa chako. Jifunze kujibariki. Jifunze kubariki kazi yako. Bariki huduma yako. Bariki ndugu yako. Jambo la nne linaloweza kuzuia ustawi wako ni kutoiheshimu madhabahu ya Mungu na watumishi wake. Jambo lingine ambalo nalo lina uwezo wa kuzuia usifanikiwe kwenye maisha yako kiroho na kimwili ni kutoiheshimu madhabahu ya Mungu Na watumishi wake. Madhabahu ya Mungu imebeba hatima ya watu au ya waumini wanaosali hapo. Madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kuamua aina ya maisha ya mtu anayeabudu mahali hapo. Narudia tena, madhabahu ya Mungu imebeba hatima ya maisha ya mtu. Pili, ninasema madhabahu ya Mungu ina uwezo wa kuamua aina ya maisha ya mtu au watu wanaosali mahali hapo. Inategemea watu hao namna wanavyoichukulia hiyo madhabahu, namna wanavyoiendea hiyo madhabahu, namna wanavyoiheshimu hiyo madhabahu, kwa kiwango cha heshima yao kwenye hiyo madhabahu na watumishi wa hiyo madhabahu, ndicho kiwango kitaamua aina ya maisha. Bwana asifiwe. Inategemea unaichukuliaje madhabahu ya Mungu, unaiendeaje madhabahu ya Mungu, una heshima kiwango gani kuhusu madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama utaiheshimu madhabahu ya Mungu na watumishi wa Mungu walioko kwenye hiyo madhabahu, popote utakapoenda malango ya baraka yatakufungukia. Na kitu cha kusikitisha kwa leo, heshima ya madhabahu na watumishi wa madhabahu imekuwa kitu adimu sana, na Wakristo wanachukulia kawaida tu, kawaida tu. Lakini hii madhabahu hii hapa kwenu viti, Bwana asifiwe, hapa hivi viti, hii madhabahu ukijua namna ya kuiheshimu na makuhani wake wa hii madhabahu, unaweza ukafanikiwa kimaisha hata kama hujasoma. Wengi wanaichukulia madhabahu kawaida bila kujua madhabahu ya Mungu ndiko mahali ambako pamewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu kukutana na watu na kwa ajili ya watu kukutana na Mungu. Lakini madhabahu pia ndiko mahali pamewekwa kwa ajili ya watu kutoa sadaka na Mungu kupokea sadaka. Jambo la tatu, madhabahu ndiko mahali ambako Mungu anaingia agano na watu. Madhabahu. Lakini watu wamechukulia kama mahali pa kawaida. Unamkuta mtu anaingia kanisani amevaa nguo za ajabu, analinganisha madhabahu na uwanja wa siasa. Leo utakuta watu wanaingia kanisani wamevaa nguo za ajabu, na ukiwagusa ni ugomvi. Tunaenda na wakati. Mguse mwenzako mwambie madhabahu inahitaji heshima. Anaimba, wanaondoka na laana. Leo madhabahuni watu wanaingia kwenye madhabahu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini wana mambo yasiyompendeza huyo Mungu. Mungu atusaidie sana. Wana mambo yasiyoendana na huyo Mungu aliye hai. Mwingine atakaa kwenye hiyo madhabahu, amekaa kwenye madhabahu inaitwa kwa jina la Yesu, lakini ni mwaka wa pili, ni miezi 6, ni miaka 5, bado anapambana na kukamata wake za watu, waume za watu, na uzinzi unamtesa. Lakini kanisani yupo, na saa ya chakula cha Bwana naye utamkuta kabisa. Maana zako unakula hukumu yako. Madhabahu ya Mungu, rafiki yangu, ukijua namna ya kuiheshimu, hata ukija kwenye hiyo madhabahu hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, madhabahu itatamka mema kwenye maisha yako. Kwa nini? Inaitwa kwa jina la Yesu. Hana alipoenda madhabahuni kuomba, hakukuwa na kuhani. Kuhani Eli alikuwa hayuko huko kanisani. Na baadaye walimchungulia kwa mbali, wakamwona anachezesha mdomo. Kwanza wakamuita mlevi. Alienda kwenye madhabahu akiamini kwenye hii madhabahu hata kama mchungaji hayupo, Yesu yupo. Mtu analeta sadaka, mboga iliyobaki sokoni, yaani kwa sababu imebaki soko la Mlukozi, ndo anakusanya anabeba. Analeta mchicha umenyauka kwa sababu umebaki wapi? Mtu analeta kuku kwa sababu kideri kimeingia kwenye banda. Mwambie mwenzako utavuna unachopanda. Na najisikia raha kabisa. Hii madhabahu inahitaji heshima. Leo watu wanaweza kaingia madhabahuni, lakini wana vikundi ndani ya kanisa vinavyopingana na kazi ya Mungu. Wana makundi yao. Wamekaa hivyo na kuangalia, wamekodoa macho, lakini wanajua wana grupu lao la kushughulikia. Chochote kinachopangwa madhabahuni ukawa sababu ya kukiharibu, umeharibu maisha yako. Chochote kinachopangwa kwenye madhabahu ya Mungu, ukiwa miongoni mwa watu wanaokwamisha, umekwamisha maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo nikasema na watumishi wa Bwana. Na watumishi wa Bwana. Leo tunawachukulia watumishi wa Mungu kama kitu cha kawaida tu. Kitu cha kawaida tu, yaani mchungaji, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, kitu cha kawaida. Labda nikwambie hivi, ukisikia mtu anaitwa mtumishi wa Mungu, hata kama ni mdogo kwako kiumri, ana mafuta ambayo yanakutofautisha na yeye. Hata kama ni mtoto wako, huyo mtumishi wa Mungu, cheza naye unavyocheza naye kama mtoto wako, lakini usisahau ana mafuta ya Mungu juu yake. Kwa hiyo usimvunjie heshima kwa namna yoyote. Leo unamkuta Mkristo anakaa kwenye kikao cha kumchafua mchungaji, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu. Yuko kwenye kikao. Labda nikwambie hivi, usharika mmoja kule Moshi walikaa wakapanga majungu kwa habari ya mchungaji aliyeletwa pale. Tena usharika wa Kiluteri. Wakatengeneza kundi, lazima tumng'oe, tumng'oe, hatumtaki. Wakaandika barua, wakatia saini, wakapeleka kwa mkuu wa jimbo sijui na viongozi wengine, mchungaji ang'olewe. Wakafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanikiwa kufanya nini? Kumng'oa mchungaji. Mchungaji akang'oka. Lakini tangu alipoondoka, zile familia zilianza kuzika mtu mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Wote walioandika majina na kusaini kwenye karatasi walianza kuzika watu kwenye familia zao. Mpaka mtu mmoja aliposhtuka akaenda kwa mkuu wa jimbo. Mkuu wa jimbo, tusaidie, mimi ni mmoja wapo na wale watu. Tunaisha. Tuna bahati nzuri.
Yule baba alikuwa yupo bado, yule mchungaji akaitwa, akatangaza msamaha kwenye madhabahu, ndio mauti ikakoma. Wengi wameingia kwenye laana kwa kuwanyoshea vidole makuhani wa Bwana. Wengi wamenunua ukoma kwenye maisha yao kwa kuwanyoshea vidole wapakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja baba yangu aliniambia, na nikaja kujifunza. Baba yangu aliniambia tukiwa tunaenda mahali kufanya ibada, amenipakiza kwenye baskeli, tunaenda kwenye huduma. Baskeli ilikuwa inaitwa Swala, baskeli ya Swala. Tunaenda tukawa tunapiga story, nimeshika briefcase kwa nyuma, tunaenda. Baba alikuwa anapenda kwenda na mimi sana kwenye huduma. Tukaenda, akaniambia, mwanangu, kwenye maisha yako waheshimu sana watumishi wa Mungu, utafanikiwa. Wasikilize sana watumishi wa Mungu, utafanikiwa. Sikuelewa kwa wakati huo, lakini baadaye nilielewa, kumbe ndani ya watumishi wa Mungu kuna nguvu kubwa inaweza kuharibu maisha yako usipowaheshimu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako iheshimu madhabahu na watumishi wa Mungu. Mwambie tena iheshimu madhabahu na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Mambo ya Walawi 19 19 30. Mambo ya Walawi 19:30.
Haleluya. Mambo ya Walawi 19:30 anasema, zishikeni sabato zangu, mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana.
Amen. Mpaheshimu patakatifu pangu, mimi ndiye Bwana. Kitabu kingine Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hesabu 12 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hadi wa 10.
Hesabu 12 mstari wa kwanza mpaka wa 10 anasema, kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma.
Bwana Yesu asifiwe. Miriamu na Haruni walichokuwa wanamteta au kumsema mtumishi wa Mungu Musa kilikuwa ni kitu cha kweli. Yaani kwa habari ya Musa kuoa mwanamke Mkushi kilikuwa kitu cha kweli. Kwa tafsiri nyingine, hata ukijua kuhusu mtumishi wa Mungu, unachopaswa kufanya ni kumuombea kwa usalama wa maisha yako na watoto wako. Usiingie kwenye mdahalo wa kuchafua maisha ya mtumishi wa Mungu.
Utanunua ukoma upeleke nyumbani kwako. Miriam akawa anaongea na Haruni kwamba kwa kweli Musa, yaani amekosa kweli mwanamke kweli, ndio aje achukue mwanamke wa kabila la kweli, amekosa Msambaa hapa Mbugui, hapo Mano, Kasonga, achukue mwanamke wa nani huko? Ah, huyu sio mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Mungu akawatokea. Haijalishi kwamba wanachoongea ni kweli, lakini ile kumteta, kumsengenya mtumishi wa Bwana ilimwamshia Mungu hasira. Akaja anawaambia, mbona hamkuogopa kumnena Musa mtumishi wangu? Hivi unajua kuna familia zinapita kwenye shida leo, zinapitia magumu leo, lakini ukifuatilia yuko mtu aliwahi kuwa sababu ya mtumishi wa Mungu kulia machozi kwenye madhabahu. Kama kwenye madhabahu ya vitu yuko mchungaji au mwinjilisti au mtumishi amewahi kulia machozi ya maumivu kwa ajili ya muumini, uwe na uhakika hiyo madhabahu haitoi baraka kwa ajili ya watu. Wala mlifanikiwa mpango wenu akaondoka huyo mchungaji, lakini machozi yatatembea na wewe, yatakula watoto wako, yataharibu ustawi. Tajigusa kwenye elimu inaharibiwa, kwenye ndoa inaharibiwa, na huenda hata mchungaji hajui au mwinjilisti hajui kwamba uliwahi kumnena, lakini pamoja na kwamba hajui, mbingu zilizomtuma zinajua. Na leo wengi wanahangaika. Sikia, nimemwombea mama mmoja kule Arusha, maeneo ya Meru, tumeomba naye, wana mateso kwenye familia yao, ulevi unawatafuna, wanalewa mpaka watoto wadogo. Kila anayepiga hatua anaharibikiwa maisha, anarudi nyumbani. Mpaka wengine wamesoma ni madaktari, lakini wamefukuzwa hata udaktari, wako nyumbani wanakunywa pombe za kienyeji. Anabaki kuitwa dokta kila kucha pombe ya kienyeji, dokta asiyetibu chochote. Mama mmoja akaja akaeleza, alafu Mungu akaniambia muulize babu yao alikuwa na uhusiano gani, alikuwa na uhusiano wa namna gani kuhusu kanisa na madhabahu. Tukaongea, akasema, mtumishi Bwana, na wewe umenikumbusha mbali, lakini ni mambo ya zamani. Ilikuwaje? Sasa babu yangu alikuwa mzee wa kanisa zamani, babu yetu. Kuna siku alilewa pombe, akapita kanisani akamkuta mchungaji anapanga bahasha kanisani. Alafu akafika akamshika mchungaji tai, akampiga makofi akiwa amelewa. Mchungaji akaacha bahasha, akanyokea madhabahuni, analia machozi, akamwambia Mungu, wewe ndiye umeniita kwenye hili eneo, ninakusihi upigane vita yoyote inayonikabili, shughulika mwenyewe. Kumbe ndicho kinachowatafuna, machozi ya kuhani wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwombea na Mungu amewafungua, amewafungua mpaka sasa. Hata yule daktari, walikuwa na daktari mmoja hivi, kijana mmoja alikuwa amepotea kwenye ulevi mpaka ameondolewa kazini. Leo ninapozungumza amerudishwa kazini pale Arusha, anafanya kazi na amebadilika. Ukiongelea kwamba hata nilikuwa nakunywa pombe hata sijui, nikipata hela tu akili anituma kwenye pombe, nikishika hela tu akili kwenye pombe. Kumbe Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, madhabahu inaweza kuamua maisha yako. Kama inaweza kuamua maisha yako, unaposikia kitu kinaitwa madhabahu ya Mungu, ingia kwa heshima na adabu. Ingia kwa utisho. Ingia kwa hali ambayo Mungu akikuona ataruhusu baraka zikujilie wewe na watoto wako. Wafundishe watoto wako kuiheshimu madhabahu, wafundishe watoto wako kuwaheshimu watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama huyo mtumishi ni mdogo, hata kama wewe ni mwalimu ulimfundisha huyo mtumishi, hata kama wewe mlicheza naye michezo ya kuchezea matope, mlipiga naye zile nani miria mia nasema mlicheza naye, lakini kama Mungu amempaka mafuta ya utumishi, uwe na uhakika kuna kitu cha ziada anacho zaidi yako. Bwana asifiwe. Huwa na tabia kule mjini ya kuwatafuta ndugu zangu ambao tumetoka wote huko, na watafutaga sana, na mara nyingi nimekuwa nikiwatafuta ndugu zangu, lakini nikagundua limekuwa ni jambo gumu sana kutukutanisha. Yaani tukakutana hivi tukakaa kitu kimoja tukapanga jambo likaenda. Mnaitana, mnapanga mambo. Yaani hata hivi kuja huku niliwashirikisha kila kitu kwamba tuna huduma kule nyumbani ambayo inatuhusu. Lakini ni wachache sana ambao wamenipa mkono wa shirika. Wachache sana. Baadaye niligundua sio wao. Kuna kitu kimekamata maisha yao. Na kwenye semina hii nimemwambia Mungu nitamlilia, nitamuomba mpaka nikiondoa mguu wangu hapa, ndugu zangu wamefunguliwa. Haijalishi wamefungwa namna gani. Nilimwambia Mungu hata jioni ya leo pale nilipokuwa, nikamwambia Mungu, tafadhali ninavyoendelea hapa waendelee kufunguliwa huko waliko. Na nikiondoka hapa mtaona matokeo makubwa. Watu wa nyumbani hapa watasaidia usharika wa nyumbani, watasaidia wazazi wao, watasapoti kazi za usharika kuliko wenzetu Wachaga wana umoja. Nasikia kanisa linajengwa na watoto walioko nje, wanashindana kuchangia maendeleo ya usharika wao, lakini kwetu tumetengwa na madhabahu kabisa. Lakini saa ya Bwana imefika. Mwambie mwenzako, saa ya Bwana imefika. Kwa hiyo saa yoyote jifunze kuiheshimu madhabahu, lakini jifunze kuwaheshimu watumishi wa Bwana. Mungu asifiwe. Na kama kuna mahali ulijikuta huko umekuwa miongoni mwa watu waliowahi kukwamisha kazi ya Mungu au kumuumiza mtumishi yoyote wa Mungu, bado nafasi ingalipo ya kutengeneza. Ingalipo. Tengeneza, utaona kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza. Kama huyo mchungaji yupo, huyo mtumishi yupo, mtafute, tengeneza naye, mwambie mimi nimewahi kukusema vibaya, mimi nimewahi kukuandikia barua, mimi nimewahi kutia saini ikaenda kwa wakubwa, mimi nimewahi kuwa kwenye kundi la watu wanaokupinga. Alafu akikutangazia msamaha, utaona kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kuto kuiheshimu madhabahu na watumishi wa Mungu kunaweza kuwa sababu ya maisha yako popote unakoenda ufanikiwe. Unafanya biashara hii, unasema hapa hapafai, unahamia Sehemu nyingine, unahamia mkoa mwingine, unakuta kila mahali unakwama. Jifunze kuiheshimu madhabahu ya Mungu. Hata sadaka unazotoa, toa ukijua unamtolea Mungu, haumtolei mwanadamu. Bwana asifiwe. Weka vitu vyako vizuri, tuingie kwenye maombi kwa jioni ya leo. Kwa jioni ya leo. Lakini pia shika sadaka yako. Shika sadaka yako uliyokuja nayo leo kwenye semina, ili tuingie mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Jiachie mbele za Bwana. Tunapoinua mikono ni ishara ya kumwambia Mungu, niko tayari ufanye unavyotaka kwenye maisha yangu. Niko tayari. Kwa hiyo ukiinua mkono, inua kabisa kwa kujiamini kwamba nainua kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Kile ambacho umesema kwamba kuna watu katikati yetu wamebeba package ya utumishi, na wengine wamewahi kuzungumza nao kwenye ndoto, kwenye maono kuhusu familia zao. Umewapa jicho la kuona vitu ambavyo wengine hawaoni, lakini adui alipogundua hiyo huduma akawapiga vita, akawashambulia, akawaonea, akaharibu uchumi, akaharibu afya, akaharibu maisha, ili tu wasistawi kwenye huo utumishi, ili tu wasipige hatua. Ndio, nguvu ya Mungu iko hapa na imeanza kufanya kazi. Wewe funga macho yako tuomba. Kila mwenye package ya utumishi. Wengine wameolewa kwenye familia ili wakakomboa hiyo familia walikoolewa, lakini vita anaokutana nayo sio ya kawaida. Kumbe ni huo utumishi tu maskini alioingia nao. Wanampiga vita, wamemuinukia, kumbe ni utumishi tu alioubeba. Wahudumu kama makini, kuna watumishi wa Mungu, Mungu anawafungua jioni ya leo. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Wengine wametumiwa magonjwa, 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 pepo kichaa. Ndio, kuna pepo la kichaa limetumwa kwa mtu, limetumwa kwa mtu, limetumwa kwa mtu ili achanganyikiwe. Toka njia. Ndio, lazima achiliwe. Pepo kichaa, yaani wametuma pepo ili achanganyikiwe, kumbe ni ili asikomboe ndugu zake. Ndugu zake wanaangamia, yeye amebeba msaada. Ndugu zake wanaangamia, ana ndugu zake wanaangamia, ndugu zake wanateseka, yeye ana ufunguo na majibu ya kwao.
Damu ya Yesu Kristo nguvu na uwezo kwa jina la Yesu.
Yes, yes. Hilo pepo kichaa, bado kuna pepo kichaa limetumwa, pepo la kuchanganyikiwa.
Roho Mtakatifu mtukuze Yesu. Roho Mtakatifu
1, 2, 3, haya kimbia, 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 kimbia. Hilo pepo, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia. Pepo la kuchanganyikiwa limetumwa, limetumwa,
moto, moto wa Roho Mtakatifu.
limetumwa ya kumchanganya kichwa ili asifanikiwe, na ana nguvu ya maombi sana. Akianza kuomba nguvu za Mungu zinashuka hapa, lakini amemshughulikia. Haya, achia, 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 achia. Ndio wanaachiwa, wanaachiwa wote wenye utumishi ndani yao, wanaachiwa wote, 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 wote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Ndio. Inua tu mikono yako juu, funga macho yako.
damu ya Yesu.
Funga tu macho yako.
Roho Mtakatifu mtukuze Yesu Kristo mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ewe chini, ewe chini uliyetumwa kichawi,
achia ufahamu watu, achia ufahamu watu hao.
umetumwa na mchawi ili kushughulikia maisha ya huyo mtu,
Haleluya, achia popote pale ulipo, ya uzazi, achia ufahamu kwa jina la Yesu,
ili kushughulikia utumishi wake.
kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye moto, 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 moto.
Ndio. Lazima watu waliobeba utumishi.
Naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Inua tu mikono juu. Funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako.
Roho Mtakatifu mtukuze Yesu Kristo mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Funga tu macho yako. Naongea na huyo jini aliyetumwa kwa mtu ili amnyamazishe.
Adui, achia ufahamu, achia ufahamu popote ulipokamata, achia adui, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia ufahamu, achia matumbo achia baraka, achia achia kwa jina la Yesu, moto, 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 moto,
Huyo jini na anamtokea kwenye ndoto mara nyingi kwa picha ya mwanaume, kumbe ni jini. Anamtokea kwa picha ya mwanaume. Huyo anapigwa, huyo anapigwa, huyo anapigwa, huyo jini anapigwa, anapigwa. Achia, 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 achia haraka, achia maisha yake huyo.
achia, achia, fungasha virago vyako adui, ondoka.
Kila mwenye utumishi
Huna mamlaka na watu hawa, wamekombolewa kwa damu ya Yesu, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
lazima aachiliwe, lazima aachiliwe. Bwana Yesu, mfungue kila mwenye huduma ya kuona, mwenye huduma ya kuona, huduma ya unabii.
Kila aina vifungo vya kila aina vikafunguke sasa kwa jina la Yesu, vikafunguke,
Hebu inua mikono kulia kidogo, inua mikono kulia kidogo, inua mikono kulia kidogo.
vikafunguke, vikafunguke, vikafunguke.
Ndio,
Moto, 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 moto ulao, moto ulao, kwa jina la Yesu,
ndio, ndio. Malaika, nitafutie huyo nabii, nitafutie huyo nabii, huyo nabii ambaye Mungu anamwonyesha vitu vya familia yake.
damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
1, 2, 3. Afunguliwe nabii, achiliwe nabii, afunguliwe sasa. Nabii anayeona vitu ambavyo wengine hawaoni, achiliwe sasa, achiliwe sasa, achiliwe sasa, achiliwe sasa kwa jina la Yesu, achiliwe sasa.
Jina la Yesu libarikiwe. Asante Bwana, pokea sifa na heshima, maana umekwenda kuwafungua watoto wako, unakwenda huyu, unakwenda kufungua
Lazima afunguliwe. Hii familia ina mtu wa kuwakomboa. Afunguliwe leo kwa jina la Yesu.
moto ulao, moto ulao ukapate kushuka, ukapate kushuka, ukateketeze kila nguvu ya adui nguvu ya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza. Haya, toka, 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 Yesu, toka.
Achia popote ulipokamata, achia maisha ya mama yule, achia maisha ya mtoto huyu, achia kijana huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yao. Roho za giza, roho za uchawi, roho za uchawi, roho ya uchawi, achia.
Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya uchawi, roho ya ushirikina, roho ya umaskini, achia popote ulipokamata, achia, achia, achia.
Yes, inaondoka. Achia huo uchawi, toka, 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 achia.
Piga kelele za kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, utumishi wako uachiliwe, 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 huduma yako iachiliwe, iachiliwe, uwezo wako uachiliwe kwa jina la Yesu, uachiliwe leo.
Moto, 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 achia, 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 damu ya Yesu, achia, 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 achia maisha ya mtoto huyu, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya baba huyu, kwa jina la Yesu. Adui, huna mamlaka, huna mamlaka, huna mamlaka.
Ndio, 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 ndio.
Achia, achia, toka, toka katika maisha, fungasha virago vyako, ondoka, achia maisha ya watu hawa, achia ukoo, achia baraka zao, achia uchumi wao, achia karama zao, popote ulipokamata adui, tunakutangaza
Natangaza kibali cha Mungu juu ya maisha yako, kibali cha Mungu tena juu ya maisha yako, kila utumishi ulionyang'anywa, ulionyang'anywa leo, achia leo, achia leo, kimbia, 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 achia haraka maisha yake leo
damu ya Yesu, kelele, ondoka, fungasha virago vyako, achia maisha, achia maisha yao adui, achia maisha yao, achia baraka zao ulizokamata, achia uchumi wao uliokamata, achia ufahamu wao uliokamata, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Ufalme wa giza, mamlaka za giza, mamlaka za giza zikuachie leo, zikuachie leo, zikuachie leo, zikuachie leo.
Roho ya ushirikina kamata popote pale, achia, achia matumbo ya uzazi, achia ufahamu, achia ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, ufalme wa giza kwa huyu dada, kwa huyu dada, toka, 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 achia
Roho Mtakatifu mtukuze Yesu Kristo mahali hapa. Roho Mtakatifu mtukuze Yesu Kristo mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
maisha yako. Nayataka, nayataka, nayataka maisha yako halisi nayataka. Yesu akufungue leo kila vita iliyotangazwa
Moto.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Nazungumza na hiyo roho inayoshambulia maisha yako.
Yesu. Achia, achia, achia,
Nazungumza na hiyo roho iliyoharibu kustawi kwako kwa jina la Yesu.
magonjwa,
Nguvu za giza, roho ya uchawi, achia haraka, achia. Yes, wanakuachia leo,
ulipokamata, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
leo, leo. Kilichofanyika kwa siri kwenye maisha yako, kilichofanyika kwa siri kwa nguvu ya giza, leo tunakivunja, leo tunakivunja, na maisha yako yafunguliwe tena, yafunguliwe tena, nafsi yako iachiliwe tena kwa jina la Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu mema, damu ya Yesu Kristo inayonena mema, ikanene mema, ikanene mema sasa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Uponyaji ni haki yako, uponyaji ni haki yako, uponyaji ni haki yako, amani ni haki yako, furaha ni haki yako, baraka ni haki yako.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, achia, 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 roho ya magonjwa, achia, roho ya ufukara, achia, achia,
Nasema ni haki yako, nasema ni haki yako. Kila mwenye huduma yake aachiliwe leo, aachiliwe leo.
roho ya uchungu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mwenye huduma,
Roho ya uchawi, roho ya ushirikina, roho za kukopera, popote pale ulipokamata katika maisha ya watu hawa, watoto wako, achia, achia maisha ya watu hawa, achia maisha ya watu hawa, achia adui, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
huduma, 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 huduma. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Ndio, nguvu za giza, mapepo kwa huyu binti, majini kwa huyu binti. 1, 2, 3, toka achia, toka achia, toka achia, na usimtese tena kwa jina la Yesu Kristo,
Mama huyu, mdai kijana huyu, mdai mtoto huyu, amefunguliwa kwa damu ya Yesu, amefunguliwa kwa damu ya Yesu, amefunguliwa kwa damu ya thamani ya Yesu kutoka pale Kalvari.
kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza unaotenda kazi kwenye maisha yako, unaotenda kazi kwenye maisha yako, inakufungua leo, inakuweka huru leo, mbali na mateso, mbali na mateso.
Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia maisha yao, achia maisha yao, achia uchumi wao, achia elimu yao, achia ndoa zao,
Chochote kilichofanyika kuua utumishi, kuua huduma iliyoko ndani yako, kuzimisha kazi ya Mungu ndani yako, kikuachia leo kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia,
kwa damu ya Yesu. Roho za giza, roho za giza, achia maisha ya huyu mtu, achia maisha ya huyu mtoto, achia maisha ya huyu binti kwa jina la Yesu.
kutangazia kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka achia, toka achia, na usimtese tena kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Achia, kataa tabia mbaya ndani mwao, tabia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tabia za ulevi, achia kwa jina la Yesu, tabia za uzinzi, achia kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, asante kwa kuijilia shule, asante kwa kuijilia Lushoto, asante kwa matendo yako makuu, asante kwa fadhili zako nyingi maishani mwetu, asante kwa kukomboa watumishi wako.
Roho ya uchungu, roho ya huzuni, achia, achia jina la Yesu,
Bila shaka iko kazi umewaandalia, bila shaka,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu
Ulipokamata adui, achia, achia, huna mamlaka na tumelaaniwa, tunakulaani, adui na kulaani, shetani na mapepo na majini.
yako uachiliwe leo, leo, leo. 1, 2, 3, achia haraka.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia hivyo vifungo, achia hivyo vifungo
Yes, wanamwachia, wanamwachia vifungo walivyokufunga, wanakuachia, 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 wanakuachia. Ile huduma ya kuona vitu ambavyo wengine hawaoni, iachiliwe, ndio, iachiliwe, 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 iachiliwe.
kwa jina la Yesu. Tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo vifungo, tunakata hivyo
Nataka iachiliwe hiyo huduma,
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Adui huna mamlaka popote ulipokamata, popote ulipokamata, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina
nataka uachiliwe. 1, 2, 3, toka, toka, mizimu iliyofunga, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, haraka, toka, achia maisha yake na usimtese tena
huna mamlaka, huna mamlaka.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina yote.
Roho za magonjwa huna mamlaka, roho ya huzuni huna mamlaka, roho ya umaskini huna mamlaka, roho ya mafanikio ambayo inatamalaki mahali hapa kwa jina la Yesu.
Umemkamata huyu mtoto, mnataka akwame kama walivyokwama wengine.
Kataa roho za kichawi, kataa roho za kichawi, kataa roho za kimawakala, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mwacheni huyu mtoto, mwacheni. 1, 2, 3, achia, kimbia, kimbia, achia maisha yake haraka
Roho ya udhaifu mahali hapa haina mamlaka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za magonjwa, roho za magonjwa hazina mamlaka, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya presha, magonjwa ya visukari, magonjwa ya vichomi mahali hapa hayana mamlaka.
Naunganisha nguvu ya Mungu ikujilie, ikujilie, ikujilie. Ndio, naachilia nguvu ya Mungu ya kukuinua hapo ulipokwamishwa.
Baba Yesu anatawala mahali hapa, uwepo wa Mungu unatawala mahali kwa jina la Yesu, kwa jina la
Nguvu ya Mungu ikuinue tena, ikupeleke kwa
Kutokufanikiwa, roho ya umaskini, roho ya ujinga haina mamlaka mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya giza kwenye familia, roho ya giza kwenye familia. Mungu wangu, Mungu wangu, 1, 2, 3, kimbia, kimbia, toka, achia haraka maisha ya watu hawa, maisha ya watu hawa,
Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya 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 Yesu kanene mema, damu ya Yesu katika maisha yao, damu ya Yesu kanene mema kwa ajili ya maisha yao, kwa wana.
maisha ya watu hawa, maisha ya watu hawa, maisha ya familia hizi, maisha yao yaachiliwe.
Damu ya Yesu ikanene mema kwa mama, damu ya Yesu ikanene mema kwa baba, damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa kila mmoja mahali hapa.
Chochote kilichokufunga
Damu ya Yesu ikalete uzima, damu ya Yesu ikalete baraka, damu ya Yesu ikalete mafanikio na ustawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kikuachie, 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 kikuachie. Madhabahu yote inayoshughulika na maisha yako ikuachie, ikuachie, ikuachie.
Yesu kwa ajili ya Yesu Kristo wako lako ee Bwana
Madhabahu yote ya giza ikuachie, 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 ikuachie leo, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie, ikuachie.
Bwana kwa jina la Yesu. Adui hana mamlaka ya kukamata maisha ya watu hawa. Adui kwa jina la Yesu.
Ufalme wa giza kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake, kwenye tumbo lake, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, haya, kimbia, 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 achia maisha
Moto, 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 naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu, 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 piga kelele, ondoka kwa jina la Yesu.
toka, achia maisha yake haraka.
Fungasha virago vyako, huna mamlaka ya kukaa katika mwili wa mtoto wa mamlaka ya kuishi katika mwili.
Nguvu za giza, nguvu za giza, achia watu wenye vitu vya thamani ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao, ndani yao.
Hapa ni hekalu la Roho, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la mapepo, sio hekalu la majini, hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Huo ufalme wa giza, toka, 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 na usimtese tena.
Roho za kuzimu, achia roho za kuzimu na mizimu, elimu yake, achia vipawa vyake, achia huduma yake kwa jina la Yesu, achia utumishi wake, achia uchumi wake, popote ulipokamata, anakutangazia kushindwa, adui anakutangazia kushindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, kimbia, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya pili ya semina.
Bwana wewe ni mwema, ninakushukuru siku ya semina.
Asante kwa kuwa wiki hii umenichagua niwe miongoni mwa watakaokombolewa, mimi na familia yangu, mimi na uzao, mimi na ukoo wangu.
Asante kwa kuwa umenichagua miongoni watakaokombolewa, mimi na familia, mimi na uzao, mimi na ukoo, naomba ukombozi, naomba ukombozi pote kwa ukoo wangu, nataka ukombozi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba ukombozi Bwana, naomba ukombozi Bwana, popote aliko mtu wa ukoo wangu, nataka ukombozi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weka mkono kichwani namna hii. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa, nami naomba ukatutue mizigo yote ya mateso. Kila aliyebebeshwa mateso,
Jina lako
aliyebebeshwa furushi la mateso
lako Yesu,
ili ateseke tu, hiyo roho ya mateso
roho ya mateso
ninakuamuru achie huyo mtu.
kwa jina la Yesu Kristo,
Roho ya kuteseka, huyu mtu ameteseka vya kutosha, ameteseka vya kutosha.
achilia mama, achilia kijana huyu, achilia mtoto huyu ya mateso kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, achia huyu mtu, achia huyu mama, achia huyu dada, achia huyu kaka.
Maana uliyachukua mateso Bwana, sema imekwisha, nasema imekwisha kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso ikitumwa kwa mtu inahakikisha kile unachofanya ni kuteseka.
Ulizichukua fadhaa zetu zote Bwana, umeyachukua mateso yetu,
Roho ya mateso, roho ya mateso imetumwa ili uteseke, ili uteseke, imetumwa ili uteseke, ili uteseke, ili uteseke.
mateso Bwana, kwa jina Bwana Yesu, mateso
Kumbe unavyoteseka wako watu wanafurahi, huko ufalme unafurahi. Roho ya mateso kimbia, toka, achia roho ya mateso, ondoka kwa huyu mtoto, ondoka kwa huyu mtoto.
maisha kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana, jina lako Yesu libarikiwe.
Roho ya mateso.
Weka Bwana, maana umekuja ili utoe uhuru.
Ninakuamuru. Haya, ondoka. Haya, ondoka.
Achie uhuru wako
Haya, ondoka. Roho ya mateso, roho ya mateso, 1, 2, 3.
mateso
Toka, toka, na usimtese tena.
ya Bwana, mateso ya nafsi,
Roho ya mateso,
mateso ya mwili na roho yakayeyuke na Yesu.
nguvu ya giza,
Mateso ya shetani mkubwa ni shetani, hana mamlaka.
ewe jini ndani ya huyu dada. Mtu akisumbua mshikeni, sio mpaka apige watu wahudumu.
Sema umeona ya mateso na
Nazungumza na huyo jini aliyotumwa kwako kuharibu maisha yako.
umeshindwa.
1, 2, 3. Toka, toka chia, toka chia. Hiyo mamlaka yako naivunja, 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 naivunja.
Jina la Yesu Kristo.
Wanasema atateseka mpaka mwisho. Naivunja hiyo roho ya uchawi. Wahudumu, saidieni mtu.
Ombe kwanza roho
Naivunja. Wengine endelea kuomba, usishangae, usitoke kwenye uwepo.
kwa
Wamemtupia roho ya mateso ateseke.
achia popote ulipo.
Wengine omba, omba tu, omba tu, omba tu leo funguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Ewe jini wa mateso, jini dhaifu, jini dhaifu, haya, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, achia, achia maisha yake haraka.
Achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia popote ulipokamata. Katika eneo lolote ulipokamata, huna mamlaka. Amenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Harakisha, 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 harakisha,
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote
Roho ya mateso, roho ya mateso iliyotumwa kwako, roho ya mateso, haya, ondoka, ondoka, ondoka haraka kwenye maisha yake.
achia, jina la Yesu, achia.
Roho ya mateso, ninakuamuru, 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 roho ya mateso, mwachie mtu, mwachie mtu, mwachie mtu, roho ya mateso, mwachie mtu, mwachie mtu, mwachie mtu, ndiyo, mwachie mtu.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya mateso achia. Popote ulipokamata, piga jina la Yesu Kristo, kwa virago vyako, mwachie, mwachie, mwachie huyo si mali yako, kwa jina la
1, 2, 3, toka na usimtese tena kwenye maisha yake. Roho ya mateso ndani ya mtu, ndani ya mtu, ndani ya mtu, ndani ya mtu, roho ya mateso, achia maisha yake.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Ya mateso kwenye maisha yako, kwenye familia yenu, roho ya mateso, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Toka mateso, mateso, mwachie, mwachie.
Roho ya mateso, ninakuamuru leo,
Huyo ni mali ya Yesu, amekombolewa kwa damu ya Yesu.
ninakuamuru leo, roho ya mateso kwa huyu binti,
Achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ondoka, ondoka, ondoka na usimtese tena.
kwa jina la Yesu Kristo.
Kama kuna wazee wa kanisa, saidia hapa, achia roho ya mateso kwenye familia, toka, achia roho ya mateso,
Mateso, toka roho ya mateso, mwachie, achia nafsi kwa virago vyako.
mateso 2, 3,
Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mateso.
ndani yake, toka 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 ndani yake, roho ya mateso iliyotupwa kwenye maisha yake, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, utaondoka.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia huyo binti, achia huyo binti, achia huyo binti.
Toka. Roho ya mateso,
Roho ya mateso achia, roho ya mateso achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ya mateso, ya mateso, achia, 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 haraka, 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 roho ya mateso, achia hii familia, achia hawa watu, inaondoka roho ya mateso,
Asante Yesu Kristo, maana tunakuabudu wako. Jina lako, jina lako. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
roho ya mateso, roho ya mateso kwenye hizi familia, hizi familia, roho ya mateso kwako binti, kwako binti, roho ya mateso, roho ya mateso,
Roho ya mateso achia, achia. Wamekombolewa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu, roho ya mateso,
Achia, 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 achia huyo binti kwa jina la Yesu.
roho ya mateso.
Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
1, 2, 3. Yes, lazima iondoke hiyo roho ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso. Haya, aga, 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 kimbia kwa jina la Yesu Kristo,
Achia huyo binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Roho ya mateso, roho ya Haleluya, haleluya, haleluya.
Uliwa. Utupe neema nyingine ya kupona katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nami naachilia nguvu ya Mungu ya kwenda na watu wakiwa njiani, Mungu awe pamoja nao, wakiwa nyumbani, Mungu awe pamoja nao, awalinde nyumbani kwao, awalinde kwenye familia zao, awalinde kila mahali, awape neema ya kesho kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Sema, Bwana Yesu, nipe neema nyingine ya kesho, nipe neema nyingine ya kuhudhuria kesho, ili nipokee baraka za Mungu zilizokusudiwa kwenye maisha yangu, zilizokusudiwa kwenye maisha yangu.
Nipe neema nyingine ya kesho, nipe neema nyingine ya kuhudhuria, ili nipokee baraka za Mungu zilizokusudiwa kwenye maisha yangu, zilizokusudiwa kwenye maisha yangu.
Ninakataa, ninakataa malipizi, mashambulizi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu.
Ninakataa malipizi, mashambulizi kwenye maisha yangu, familia yangu, chochote kibaya kisinipate, familia iwe salama ya leo, kesho, wiki nzima, maisha kwa jina la Yesu.
Chochote kibaya kisinipate wala familia yangu, niwe salama kuanzia leo na kesho na wiki nzima na maisha yote, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Kesho tutaombea wagonjwa. Kwa hiyo kama ni mgonjwa, kwa ugonjwa wowote umekusumbua, umemeza madawa hauishi, njoo kesho ukiwa na imani ya kupokea uponyaji. Lakini kama una mgonjwa nyumbani, kama unavyombeba kumpeleka hospitalini, mbebe kesho, mlete hapa. Yesu mponyaji atafanya jambo. Na kama yuko mbali, andika jina lake, njoo nalo, au beba nguo yake au picha yake, njoo nayo.